Mtazamaji wa Mpenja TV, kama nilivyokujuza, wakati wananchi wanasherehekea ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ken Gold, ikiwa ni mwendelezo wa kuhakikisha wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Leo ni siku ya pili hapa Mbeya na tumetoka nje kidogo ya jiji la Mbeya, tuko Kyela, tuko eneo moja inaitwa Mpunguti. Wananchi wa Young Africans, nazungumzia influencer, wakiongozwa na viongozi wa Young Africans wamekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi, na tuko moja kati ya mwanachama wa Young Africans, shabiki, lakini pia yuko katika timu ya influencer, ALLY YANGA. Mambo vipi kaka?
Na fresh ndugu yangu.
Mwananchi alipo supu ipo.
Ah, hiyo lazima tulipo.
Bwana, mpaka Mpunguti.
Hatuna jambo dogo wananchi, unajua tumetoka jana kuchukua pointi 3 muhimu pale Sokoine. Tumesogea kidogo. Ila bado tuko Mbeya hii, ila tumesogea kidogo pande za Kyela. Bwana, kuna wananchi wengi vibaya mno.
Hatari, mimi sikutegemea.
Vibaya mno. Simuona pale kuna ngoma za asili, sio tamaduni, watu wanaruka, unajua. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna uhakika, tunaamini kwamba sehemu yote ambapo kwa Yanga wapo ndio timu yao lazima iwepo, viongozi nini nini, kwa sababu hata kama wako mbali lazima tuwafikie kwa wakati. Umeona balala kutoka tunakuja.
Hii ni nimeliona wakati tunakuja ni mbali, nikasema tutakuta watu kweli.
Yaani unatembea mpaka sehemu unakata tamaa, unasema we kweli kuna watu wanaishi huku. Lakini aisee kuna wananchi wako wengi vibaya mno, na mpaka sasa hivi hapa kuna wanachama 150 wanaendelea kujisajili pale ambao tayari wameshakuwa active. Ndio lengo kuu la kuja huku na ndio maana halisi ya klabu yetu. Ili utambulike na klabu yetu ya Yanga lazima uwe mwananchi halali, lazima ukate kadi yako. Umeona tumekuja hapa tumekaribishwa supu. Bwana, hana jambo dogo.
Vibe hili Ali, wakati tunapiga supu, vibe hili nini hasa chachu yake?
Hili vibe ni kutokana na timu yetu namna ambavyo ilivyo na matokeo ambayo tunayapata na uongozi ambavyo umejihakikishia kwamba tuna umoja. Kwa sababu hakuna umoja kama uongozi hawaelewani. Lazima tuwe na umoja, uongozi unaelewana, technical bench limekamilika, liko vizuri, wachezaji wanaimba wimbo mmoja, wanapata mikwanja yao kwa wakati, milungula, miposho wanapata riziki kwa wakati. Ndio unaona faraja kama hizi.
Leo tumesikia moja kati ya taarifa nzuri kutoka kwa mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans Alex Ngai.
Alex Ngai.
Amesema 90% ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuisha tayari wameshasaini mkataba mpya.
Hilo lazima, kwa sababu timu inapofanya vizuri ina maana wachezaji ndio wanatupatia matokeo ya uhakika. Kwa hiyo wale wachezaji wazuri lazima umalize nao mapema, isije kwa miezi mitatu imebaki, si mwezi mmoja unaanza kusikia tena wao anaenda huku anaenda huku. Mchezaji mzuri lazima umbakishe, na mimi nawapa kongole viongozi wangu. Kwa sababu gani? Msimu uliopita tumechukua ubingwa wa ligi kuu na tumefika hatua mbali sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanakwenda kusalimia viongozi, wanakwenda kuwasalimia viongozi.
Wale wachezaji tegemezi wote wamebaki. Hii ni mzuri sana kwa uongozi. Yaani credit kubwa sana umefanya. Kwa sababu gani? Huwezi kumwacha mtu kama Diarra, huwezi kumwacha mtu kama Aucho, huwezi kumwacha mtu kama Aziz Ki. Ushanielewa? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wale wachezaji wote ambao wanatupatia sisi matokeo wanabaki, ndio tunaingia sasa sokoni kwenda kubomoa bomoa vile vikosi vinavyotaka kusimama. Kama ukienda hapo ukitingisha kidogo, chukua Chama tia huku, chukua Duke Abuya tia hapa, ndio tunavyofanya sasa hivi. Kwa sababu sio msimu unakaribia kuisha, wachezaji 10 7 wanaondoka. Itakuwa kila siku tunajenga kikosi, kila siku tunajenga timu. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho kimetukosti sana miaka hiyo iliyopita. Tunafukuza wachezaji 7, unaleta 11 wanaingia kwenye kikosi. Huwezi kupata ubingwa kiasi hiko. Kwa hiyo lazima utengeneze timu ikiwa timu bado iko vizuri, na unaendelea kujenga timu ikiwa timu iko bora vile vile.
Kwenye mkutano uliopita, mkutano mkuu wa klabu ya Yanga ambao ulifanyika pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, rais alisema ulipaji wa ada umeshuka kwa mwaka huu. Kipindi kile ulipa ada takriban bilioni na pointi. Mwaka huu umeshuka mpaka milioni karibu 600. Kwa hali hii unayoiona, unadhani tunarudi kule kule kwenye kulipa ada kwingi?
Eneo
Kwa hali jinsi ninavyoiona na timu yetu inavyoperform na uongozi ambavyo unajaribu kutupatia hamasa na kuendelea kutupa sisi mashabiki hamasa, kuendelea kuhamasisha wananchi wengine ambao hawajajisajili, na uhakika itapanda zaidi ya pale.
viongozi wa matawi, twende tupange foleni pale, na wazee wetu karibuni pale,
Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuendelee kuungana, tusapoti viongozi wetu, jitihada zile ambazo wanazozihitaji.
wazee, wananchi wengine wote tusubiri utaratibu.
Nina uhakika mpaka kufikia raundi ya pili tunaenda kuvunja ile rekodi ya Al Ahly. Kwa sababu sisi kwenye kutambuana sasa hivi Tanzania hii hatuna timu ambayo tunashindana nayo. Sisi kwenye kutambuana issue za kadi tunashindana na Al Ahly. Ndio timu ambazo tunashindana nazo sasa hivi, kwa sababu kwenye wananchi kama pale unaona pale 150, tunajua kabisa kwamba kwenye hili tawi kuna watu 150 ambao tayari wanatambulika na klabu yao. Huwezi kusema kuna 300 kwenye tawi hili mtu hana kadi. Au sisi hatuwatambui. Wako 150 ambao wanatambulika na klabu, ndio tunaenda na mwendo huo. Tunaenda kushindana na timu kubwa barani Afrika.
Wakati mnawaamini viongozi wengi, viongozi wenu kuwapa madaraka, wengi walisema mnaamini viongozi wahuni, vijana.
Mna unajua matokeo ndo haya.
Haya ndio matokeo yake.
So sija vijana sijui nini wanavaa nini, tukachukua kwanza ndoo ya kwanza ile tatu mfululizo. Hawajakaa vizuri, tukaingia tena fainali ya shirikisho Tanzania hajawahi kutokea kwa macho yako, hata wewe ukiwa unaripoti Mpenja TV hapa kwa mara ya kwanza Young Africa fainali ya kwanza inachezeka Lupaso, umeripoti wewe kwa macho yako. Kwa hizo zingine propaganda. Kwa hiyo tunakwenda tena klabu bingwa kwa kishindo kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi, kama sio nusu tukamatie fainali. Na hii yote inatokana na wachezaji ambao tumewasajili na umoja wa mashabiki. Yaani sisi tukiungana na viongozi, lolote tunalotaka sisi. Sisi hapa ndo mchezaji wa 12 mashabiki. Kwa hiyo sisi tukiungana, tukiwa na umoja, tukiendelea kulipa ada zetu kwa wakati, tukiendelea kujisajili kwa wanachama kwa wakati, tuna uhakika kumleta mchezaji yoyote kwa gharama yoyote.
Asante sana Baba Yanga,
Asante.
Naam, mambo vipi?
uko Mpunguti.
Niko Mpunguti katika wilaya ya Kyela.
Bwana, huku mbali, lakini nashangaa pamoja na umbali huu wananchi nyomi.
Mbali sana. Ni kutokana na usajili uliofanyika na klabu kufanya vizuri pia na uongozi wa imara. Unaweza kuona umbali tuliotoka mpaka leo hii tuko na viongozi wa ngazi za juu, tuko nao, tumeongozana nao. Hii ni kuonyesha kwamba wanathamini watu wa aina zote, level zote, yani wale wa juu, ya katikati hadi chini. Yanga haina ubaguzi wa namna yote. Cha msingi ni kupata furaha tu.
Pamoja na kwamba jana mchezo ulimalizika, wachezaji wameondoka, watu walitegemea viongozi nao wangeweza kuondoka na timu kwenda kupanga uratibu mwingine wa mechi inayofuata dhidi ya KMC, lakini bado rais wa Young Africans kwa kushirikiana na viongozi wenzao wameona kuna haja ya kuacha sehemu ya viongozi waje hapa Mpunguti. Nini hasa maana yake?
Hii ina maana kubwa sana. Na kimsingi mtazamo wangu naona ni kujali wananchi, kujali wa mashabiki na wapenzi wa Yanga. Wamebaki kwa lengo kubwa moja tu, kuja kusajili. Hapa tuna watu zaidi ya 130. Wameona value ya watu, wakathamini ya watu, kuja kujumuika nao, kuonyesha, kuwaunga mkono kwamba tuko pamoja na wananchi wetu. Ndio maana wameahirisha safari yao. Nafikiri wanaondoka kama sio usiku basi ni kesho. Ili ni inaleta picha nzuri kwa wananchi wa Kyela. Nafikiri hilo tu.
Jambo kama hili tumeona kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika wa mwaka ule ambao ni mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga. Rais alisema idadi ya ulipaji ada ulishuka tofauti na mkutano uliopita mlifikia takriban bilioni 1 na point, lakini msimu huu kama milioni 600 hivi 700 kama sikosei. Kwa hamasa hii ambayo unaiona kwenye kila mkoa ambao unazunguka, unadhani mtarudi kwenye top top kwenye kulipia ada vizuri ili viongozi wapate urahisi wa kuhudumia timu?
Nafikiri tutavunja rekodi. Ninavyoongea na wewe, hizi timu zimegawanyika. Wengine wako hapa, wengine wako mkoa mwingine kabisa. Wanafanya kijiji kwa kijiji kukusanya. Kwa hiyo nafikiri tutavuka ile target yetu tuliyoiweka. Wananchi popote mnapoitazama Mpenja TV, kama hujajisajili wewe ni mzigo. Hakikisha una kadi yako ya wanachama, umelipia shilingi 24,000 kwa mwaka. Ni 29,000 ukikompensate na kadi. Lakini kama unashabikia na unakaa kijiweni unaanza kuvimba, si Pacome, Azizi yuko chini ya kiwango, afu una kadi, wewe ni mzigo tu. Kwa hiyo cha msingi naomba ujisajili ili uwe mwanachama halali wa Dar es Salaam Young Africans.
La mwisho, wananchi walipo supu ipo.
Hii imekuwa ni utaratibu wetu sasa hivi. Maana wanasema nimsikia msemaji anasema hii itakuwa ni kwa kera tu. Kila timu yani tumempiga Ken Gold goli moja, lakini leo tumegonga supu.